Mashindano ya CHAN kwa kwako ulivyotazama hizo mechi tatu, nini ambacho umekiona kama tathmini yako? Karibu Mr. Abdalla.
Kwanza nipongeze serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Jemedari Samia Hassan Suluhu kwa kufanya kwanza nchi yetu imeendelea kuwa ya amani na utulivu, na ile amani yetu ndio imewavutia hao watu wa CAF kuja kuyaleta mashindano hapa. Lakini kingine ni miundombinu imeboreka pamoja na marekebisho ya viwanja vyetu vya mpira wa miguu, especially dimba la Benjamin Mkapa na Amaan Stadium za Zanzibar. La mwisho na la upekee nimpongeze Rais wa TFF Bwana Wallace Karia na jopo lake zima, kwa sababu bila wao haya mashindano yasingekuja, kwa sababu wamepambana kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba kuwaaminisha wale mabwana wa CAF kuja kuleta mashindano hapa Tanzania, ikiwa ni moja ya nchi ambazo zimeandaa katika East Africa. Kwa mimi nasema tu Karia ni mtu ambaye shupavu, amepambana sana pamoja na mambo mengi aliyopitia, lakini ameendelea kuwa imara, na ndio maana unaiona leo CHAN iko hapa. CHAN iko hapa haiko kwa bahati mbaya. Ni mfumo ambao imetengenezwa na viongozi wetu wa chama cha mpira wa miguu wakishirikiana na serikali, na matunda yake hapa sasa unayaona, ikiwemo na ukarimu wetu sisi wa Tanzania. Nikija kwa ushindi ambao tumeupata kwa 100%, mimi nafikiri maandalizi. Kwanza kuamini wazawa. Unajua CHAN ni michezo inayoshirikisha wachezaji wa ndani tu. Na sisi tulishajiandaa kwa hilo muda mrefu kwa sababu tuliamini makocha wazawa. Nadhani ukiangalia pale kwenye benchi letu la ufundi, sisi ndo tunafuata ule uzawa hasa. Maanake tunasema CHAN ni kwa ajili ya watu wa ndani, maanake mpaka makocha wetu sisi wa ndani. Ukiangalia moja ya nchi ambazo zina makocha wa ndani wa kipekee ni Tanzania. Mwangalie Bwana Juma Mgunda pale, utamwona Jamhuri Kihwelo Julio, utamwona Hemed Morocco. Hao ni mseto wa wale moja miongoni mwa makocha bora kabisa kuwahi kutokea kwenye nchi yetu na wachezaji ambao walisaidia timu ya taifa. Hili limewalipa. Kwa hili TFF waliona mbali na ndio maana wakawaleta hawa mabwana. Hawa mabwana kwa ushirikiano wao wametuchagulia kikosi kizuri. Timu unaiona kabisa kwanza haijakaa kwenye ile misingi yetu ya Simba na Yanga. Timu imekaa kwenye misingi ya utaifa, na ndio maana unaona kila mmoja ameridhika kwenye uteuzi wa timu ya taifa, kila mmoja amehamasika, na nadhani unaona hata wale wachezaji wanavyoenda kucheza wanacheza wakiamini kwamba wamevaa nembo ya nini? Ya taifa. Kwa hiyo ile shime ndio imefanya sisi tumepata ushindi wa 100%. Na ndio maana umeona kila Mtanzania amefarijika, amekubali kuungana na hii timu kwa sababu kwanza ina makando kando, alafu ina uzawa halisi.
Hiyo uzao halisi nimependa. Mchezo wa kwanza ufunguzi, man of the match Feisal Salum Fei Toto, the finest of Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiwango chake ulikionaje kwenye ule mchezo ule? Na mimi nilitazama hata kama ulikuwa Morogoro.
Of course sina shaka na Feitoto. Mimi ni moja ya mashabiki wakubwa sana wa Feisal Salum Feitoto tangu akiwa Dar es Salaam Young Africa, akaenda hizo timu zingine Azam, na mpaka sasa hivi anaisaidia timu ya taifa. Kwangu mimi Fei ni mchezaji ambaye ni bora wakati wote, sio tu kwa sababu ya mechi hiyo, ni bora wakati wote kwa sababu anacheza mpira wake na anacheza mpira ambao kila mmoja anafurahia huduma yake. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwa mechi ile tu, alistahili mechi zote. Hata kama walikuwa wanaamua kutoa man of the match kila siku angestahili, lakini kwa sababu ile ni tunu ambayo inatolewa katika mchezo mmoja husika. Kwa hiyo kama ikitokea wakati mwingine, lakini tangu nimeanza kumuona Feisal, mimi sijamuona Feisal akicheza chini ya kiwango. Feisal anacheza mpira mkubwa na mpira uliotukuka. Unamuona kabisa Feisal ni sio Zanzibar finest, ni Tanzania finest.
Ule muda athiri haya basi. Chuma kingine hichi, man of the match mechi iliyofuata. Yaani kila mechi tulikuwa tunatoa chuma kinasimama. Mudathir Yahya basi.
Huyo ni kiungo shoka kabisa. Unapomzungumzia Mudathiri, yani unazungumzia level nyingine ya wachezaji wa Kitanzania. Yule bwana sijui nizungumze nini. Ni moja ya ma role model wa viungo Tanzania, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye mvumilivu, alafu sio mtu wa kuongea ongea kwenye vyombo vya habari. Unajua ukishakuwa na mchezaji ambaye anafahamu miiko ya mpira wa miguu, huyo mchezaji kushuka kiwango ni aghalabu sana. Yeye huwa anaacha miguu yake ongee. Ndo kaliba ya wachezaji kama Mudathir Yahya Abbas. Kwangu mimi nikimuona Mudathiri, nikimuona Feitoto, sasa hivi naona wachezaji wengine wanachipkia kina Yusuf Kagoma. Hayo ni mazao ya role model kama kina Mudathir Yahya ambao walikuwepo, kina Mudhamiru Yasin. Ni moja ya wachezaji ambao nikikwambia kwamba ukiona mchezaji hapendi kamera, maana yake anaacha miguu yake iongee. Maana yake namzungumzia Mudhamiru Yasin, namzungumzia Mudathir Yahya, namzungumzia Jonas Mkude, namzungumzia Yusuf Kagoma. Umeona? Hao ni watu ambao wameacha miguu yao ifanye kazi, watu wao watakuwa wanatoa comment. Ni moja ya adhina ya wachezaji wetu ambaye mimi binafsi tukimzungumzia Mudathiri, ni ukitaka nimpe sifa zake japo anachezea timu pinzani, lakini siwezi kumaliza. Mimi kwangu ni mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika ukanda huu wa East Africa.
Clement Mzize, Clementinho Walidi, mechi iliyomalizika juzi hata jasho halijakauka, kapiga mbili kunyavu, akafuta kabisa. Nchi yetu imeondokewa na mastreka wa daraja la juu, wa mwisho alikuwa John Raphael Bocco hapa kama gwiji kabisa, amefanya kila kitu. Yupo Mbwana Samatta kwa sasa, lakini kwa wachezaji wa ndani Clement Mzize katupa heshima ya kuonesha kwamba tunaye namba 9 wa kwenda naye sokoni. Goli mbili, kiwango bora. Unasema nini kwa Clement Mzize especially kwenye mechi ya juzi?
Mimi nilikuwa sina shida na Clement Mzize, ilikuwa tu wakati wake ulikuwa bado, na kilichokuwa kinamsumbua Clement Mzize before ilikuwa ni ile pressure ya kucheza mechi kubwa, ndio maana alikuwa anakosa sana magoli. Yule alikuwa kama Simon Msuva, kuna mzimu wa pressure ulikuwa unamjia, na ndio maana wakati anatufunga goli la pili Simba na Yanga, basi nikasema tayari kijana kafunguka, kwa sababu mara nyingi zile mechi ndo zinatoa pressure wachezaji. Alivyotufunga kwenye mechi ya Simba na Yanga, nikasema sasa kwenye timu ya taifa atatusaidia. Kwa hiyo kwa other side mimi nilifurahi Mzize alivyotufunga kwa maslahi ya taifa. Na kweli umemwona sisi tulikuwa tuna shida ya striker. Ukiangalia hata mechi ambayo tulicheza before hii ambayo Mzize amefunga magoli mawili, shida ilikuwa ni kwenye striker eneo la mwisho. Na siku ambayo nilivyomwona Mzize ameanza, mimi binafsi niliamini atapiga hat-trick. Lakini tu ni kwa vile mpira ni mchezo wa wote, basi Mwenyezi Mungu alichomjalia ndo alichokipata. Lakini naamini huu moto wa Mzize, yani hapo hujaona kitu. Bado mengi anakuja, utamwona Mzize kwenye AFCON, kwa sababu naamini sasa hivi Mzize hatocheza tena Tanzania, ataenda kupata exposure sehemu nyingine. Pale ndo tutaenda kuona sasa striker la mabao linakuwaje, kwa sababu ataenda kufundishwa na watu tofauti, ataenda kujengwa na misingi tofauti. Kwa Clement Mzize utakuja kumfaidi kwenye AFCON, sio sasa hivi.
27 hiyo. Inatosha kusema kwamba Clement Mzize yafaa sasa kumwandaa kuvaa viatu vya John Bocco kuwa mrithi wake kwenye timu yetu ya taifa.
Sio John Bocco tu, mimi nasema Mzize sasa hivi anaenda kuvaa viatu vya Mbwana Ali Samatta. Maanake utakuwa umemsahau huyo mtu bwana. John Bocco ni mchezaji mzuri, lakini sisi kioo chetu alikuwa ni Mbwana Ali Samatta, na naona hayo yanaenda kutimia kwa ndugu yetu Clement Mzize, kwa sababu anaenda kuwa kama Mbwana Samatta. Umeona? Kwa hiyo mimi inshallah nimtakie heri na naamini kwa maslahi ya taifa ataendelea kufanya vizuri. Nimuombe tu Mungu amwepushe na majeraha ili taifa liende kufaidi matunda yake.
Clement anakwenda zake, kuna ofa umesema hapo, umegusia, ila mimi nakuambia tu kuna ofa kama nchi mbili au tatu. Kuna Qatar, kuna ofa inatoka Tunisia, Esperance de Tunis, kuna Al Masry kutoka Misri, yasemwa sema wote hao wanamhitaji. Kwa hiyo unaamini 2027 atarudi akiwa ametoka mataifa makubwa kama hivyo?
Of course mimi namuombea kwanza viongozi wake wa klabu ya Young Africans wafikie hatua nzuri, wamruhusu kijana wao aende akapambane, sababu wakati huo mpira ni ajira kwa vijana, si umeelewa? Na viongozi wa Yanga mimi naamini wana hekima na busara, wasomi, wataweza kufikia mwafaka kama maslahi yatakuwa mazuri kwa kijana, kwa sababu siamini kama hawamtakii mema, wanamtakia mema. Kama wakiona inafaa kijana aende akatafute mkate wake mwingine kwa ajili ya kulisaidia taifa na familia yake, basi mimi naamini watatumia hiyo busara kumsaidia, na Clement atarudi akiwa imara. Na hata kama haikuwa hivyo, akibaki Yanga Afrika, pia Yanga Afrika sio timu mbaya, kwa sababu nayo inacheza mechi za kimataifa, kwa bado ataendelea kupata exposure, na 2027 atakuwa mchezaji mmoja mzuri sana.